Naitwa Mohamed Joel, ni msaikolojia tiba, nafanya kazi katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo tunakwenda kuzungumzia mbinu za kuweza kukabiliana na changamoto za afya ya akili. Kama tunavyojua, wanadamu mara nyingi tunasumbuliwa na changamoto za aina mbalimbali, ikiwemo changamoto za afya ya mwili, lakini pia tunasumbuliwa na changamoto ya afya ya akili. Mimi mbinu nimezigawa katika makundi kama saba. Ya kwanza tunaweza kusema kwamba tunatakiwa kama binadamu, kama mtu ambaye ana afya kamili, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamletea changamoto katika maisha yake na kuweza kuathiri shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, unatakiwa ujali afya yako. Unatakiwa ujali afya yako kwa maana unatakiwa ule chakula ambacho kina lishe bora, lakini pia unatakiwa ufanye mazoezi ya mwili yanayohusisha mwili ili kuweza kujenga mwili wetu katika hali ambayo iko nzuri zaidi. Lakini hatua pili, tunataka tutumie mbinu ambazo ya kutumia utulivu wa akili, kwa maana tunaweza kufanya mazoezi ambayo yanaweza kutusaidia. Kuna aina mbalimbali za mazoezi, lakini pia kuna mazoezi haya ambayo ni rahisi kuyafanya, mazoezi ya kupumua. Kwa maana unatakiwa upumue katika hali ya utaratibu maalumu, maana yake tunatakiwa tuvute pumzi ndani kwa taratibu, lakini pia tuzitoe nje kwa taratibu katika mazingira ambayo tumepumzika, sio mazingira ambayo yana vurugu, unatulia pahali tulivu, unavuta pumzi zako ndani taratibu, halafu unazizuia kwa muda fulani, sekondi 2-3, halafu unazitoa taratibu, na itapendeza kama utazitoa kwa kutumia mdomo wako. Mbinu ya tatu kwamba tunatakiwa tudumishe mahusiano mazuri na watu ambao wametuzunguka, kwa maana tuwe na mawasiliano mazuri, lakini pia tuzungumze na wale watu ambao tunawaamini, lakini kwa upande huo huo tujiepushe na watu ambao wanaweza wakatupelekea katika hali ambazo zikatuathiri afya yetu ya mwili na afya yetu ya akili. Lakini pia kama mbinu nyingine ya nne, naweza kusema unatakiwa upange muda wako vizuri, yaani muda uutumie vizuri, kwa maana muda ukiutumia vibaya unaweza kupelekea kwenye changamoto ya afya ya akili. Lakini kama muda wako unaupanga vizuri na unatumia vizuri, utaweza sana kutusaidia kukabiliana na changamoto za hizi za afya ya akili. Kama haitoshi, kwamba tunatakiwa kwamba tuweze kujitambua, lakini pia tuweze kuzikubali hisia zetu, kwa maana ukiweza kujitambua na kuzikubali hisia zetu zitatuepusha sana kutupeleka katika ile hali ya kujihukumu, kujihisi wewe ni mwenye hatia kila wakati, kujihisi kwamba wewe huwezi kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kama tukijiepusha hizi na tukiweza kukabiliana na kwa kutumia mbinu hii kwa njia sahihi, zitatusaidia kuweza kukabiliana na changamoto zetu za afya ya akili. Mbinu ya sita naweza kusema kwamba kama binadamu, ili kuweza afya zetu za akili kuweza katika hali bora, ni vizuri unakuwa na malengo yako. Kama binadamu utakuwa ujipangie malengo yako, malengo ambayo tunasema ni productive, sio malengo ambayo yatakuvuruga. Na ni vizuri ukaanzia na malengo ambayo ni rahisi, madogo madogo, ili yasikukatishe tamaa. Na saba tunasema kwamba tunatakiwa kwamba utafute msaada, na zaidi utafute msaada wa kitaalamu, hususan wa wataalamu wa afya ya akili, wakiwemo wa saikolojia, madaktari wa afya ya akili. Lakini pia hata kama upo karibu na vituo vya afya vya karibu, kuna wataalamu ambao wanahusiana na masuala ya afya ya akili, lakini kuna wa saikolojia, kuna washauri nasaha, kuna wataalamu wa afya, wale wa ustawi wa jamii, wanaweza wakakusaidia kwa mujibu wa uwezo wao na elimu yao. Kwa hiyo kama binadamu, hizi mbinu zinaweza zikatusaidia kutufikisha kule ambapo kila mtu anapenda afike, kuwa na afya bora ya mwili, lakini kuwa na afya bora ya akili. Tukumbuke kwamba bila afya ya akili ambayo sio bora, sio sahihi, ambayo haiwezi kufanya maamuzi yale, basi mambo yetu mengi yatakuwa yanakwenda vibaya Ikiwemo kuongoza familia zetu, lakini kushughulikia biashara zetu, kufanya kazi zetu ipasavyo, na hasa pia inaweza ikaharibu mahusiano yetu na wapendwa wetu na waliotuzunguka. Asante sana.